Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Serbia, ambaye alikuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Dejan Jogovic, kutangaza rasmi kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndugu Dejan Jogovic ameweza kuandika maneno ya kuthibitisha kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Dejan Jogovic anasema hivi: "I confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to the fundamental breaches of the contract by the club. Thank you fans for the support and I love you have given me." Akimaanisha kwamba ninathibitisha kwamba mkataba wangu wa ajira umesitishwa kwa sababu za ukiukwaji wa kimsingi wa mkataba na klabu. Asanteni mashabiki kwa sapoti na upendo mlionipatia. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Dejan Jogovic, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, akithibitisha rasmi kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba siku ya leo. Ikumbukwe Dejan Jogovic amefanikiwa kucheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC na aliscore goli moja. Na kwa upande mwingine Dejan Jogovic amefanikiwa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Jasa Big Bullet katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo siku ya leo kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Dejan Jogovic ameweza kuthibitisha kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Na ikumbukwe katika siku za karibuni tuliweza kumshuhudia mchezaji huyu aliingia katika mzozo mkali na Augustine Okwa kwa kunyimwa pasi, na sababu nyingine ambazo zimempelekea Dejan Jogovic kuvunja mkataba, inavyosemekana aliomba uongozi wa Simba umpatie nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini Simba walikuwa wamuonyeshi hilo, na yeye siku ya leo ameweza kuthibitisha kwamba ameterminate ama amevunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Mara baada ya mchezaji Dejan Jogovic kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ndugu Mohamed Gulam Dewji, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na hali inayoendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa. Ukiangalia hali si shwari, inapelekea mpaka wachezaji wanavunja mikataba wao wenyewe kwa kukiukwa kwa ile mikataba ambayo ilikuwa ikisainiwa wakati wanaisaini. Kwa upande mwingine ameweza kuwasisitiza viongozi wa klabu ya soka ya Simba wakae kwa amani na wachezaji waweze kukaa na kucheza na kuifikisha Simba sehemu pazuri. Na Mohamed Gulam Dewji ameweza kuwataka wachezaji wapendane na wawe na upendo, kwa sababu timu ni muunganiko wa mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kama wanacheza kitimu, basi itakuwa ni raha sana na Simba itaweza kufanya na kupata matokeo mazuri. Huyo ni mwekezaji vile vile pia ameweza kumtakia kila laheri huko aendako mzungu Dejan Jogovic, kwa sababu ni mpambanaji, ni mchezaji ambaye alianza kucheza soka la Kiafrika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ameweza kumtakia kila laheri huko aendako. Bwana ni mwekezaji huyo Mohamed Gulam Dewji akifunguka maneno mazito kuhusiana na kinachoendelea na mzungu kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na wewe kama ni mdau wa Simba unao nafasi ya kwenda eneo la comment, ka comment hapa chini na sisi tutakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.